Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unaweza kupata habari za kimichezo ndani pamoja na nje ya nchi. Mbele yako bana ni shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club Mzee Mangia. Tumekuja kumtembelea tuone mambo mawili ya kimichezo kuhusiana na uraia wa Damaro, bado ni kizungumkuti, huku Simba wakiwa wameikamia kweli kesi na wanatamani Dar es Salaam Young Africans hapo kwenye pointi 15. Mzee Mangia, habari yako bwana?
Safi, kwema.
Uzima upo?
Uzima, habari za mchana.
Nzuri kabisa.
Kwema kabisa.
Mzee Mangia, wewe sakata la Damaro kuwa ni Mtanzania au sio Mtanzania, wewe kwako umelipokeaje hilo kama shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club?
Kwa mimi nikiwa kama mdau wa mchezo, Frank Damaro nimeshangaa alivyopewa uraia. Aliingia dirisha dogo Tanzania hii kutoka Guinea, akafikia timu ya Singida akiwemo Imani Mkeke na Sabada. Siku kwa siku waziri mambo ya ndani akiwemo Innocent Bashungwa akapa uraia, akishikia na waziri wa fedha, sasa ni waziri mkuu wa Tanzania akiwa Singida Mwigulu Nchemba, ndio akapa uraia. Ndio maana Simba naye akaomba wachezaji 9 akiwemo Charles Ahoua, Elia Mpanzu, Mavambo na wengine wachezaji 7 Simba aliomba uraia. Siku kwa siku wakakataliwa wa Simba, wakaenda ndio Damaro akapewa uraia yeye na Mwalimu Keke, wengine wakakataa. Kwa hiyo sasa shida sio mchezaji mwenyewe, shida Tanzania ina shida, na sisi hatuna uraia pacha. Sisi hatuna uraia pacha sisi Tanzania. Nyerere hicho kitu Nyerere alikikataa Nyerere, rais wa kwanza. Wewe ni Mtanzania Mtanzania tu, wewe ni mwingine mwingine, wewe ni Mkenya Mkenya. Hakuna raia pacha. Ndio hiyo inasumbua Tanzania sasa hivi. Sakata Damaro. Damaro katana safiri kwenda Nigeria, kagonga passport ya nje, sio ya ndani. Ukija ndani kapewa kibali cha kucheza mpira, sio cha uraia. Sheria za FIFA miaka 5. So klabu inaomba uraia mchezaji, niitie chama cha mchezo, wanamwombea mchezaji kwa raia akiwa atimize miaka 5 ndio FIFA inaidhinisha. Asa ukapewa siku 2, ana wiki 2 akombe Tanzania na sheria za migration ukae miaka 10, miaka 7 bila kusafiri nchi yote ndio nakupa uraia. Mfano halisi si huyu nani King Kiki kakaa zaidi ya miaka 80 Tanzania hii hajapewa uraia. Karim Mangonga alicheza Yanga akawa kocha mkuu wa Azam. Baba ni Mkongomani, mama ni Marekani, lakini uraia Tanzania alikataa, alinyimwa. Sio raia Tanzania, baba sio Mtanzania, baba ni Mkongomani, kakulia Tanzania. Anafariki Remmy Ongala mpaka anafariki. Kufariki ndio anapewa uraia wa Tanzania. Kazo Kinondoni. King Kiki kafariki mwaka jana, kazo Kinondoni, uraia hajapewa. Sasa leo hii unampa mchezaji mmoja. Ndio maana Simba anahoji ile kwaje kwaje, mtu ana siku 2, wiki 2 unampa uraia. Ndio maana Simba anataka kanuni ifuate kanuni. Kanuni mechi cheza kacheza mechi 10, abia pole pointi 30 kikanuni. Pointi 30 Yanga ayocheza Frank Damaro. Na Singida pia Mkeke pia ajonye pointi. Damaro paki mataifa kacheza. Kacheza Ilali, JS Kabylie, Fenerbahce, kacheza mechi za dirisha dogo. Kwa Yanga paki mataifa Yanga anashushwa daraja kimataifa. Si ndani paki mataifa. Lakini hawajua sasa za Tanzania watalifunika twende kwa siasa Tanzania, mpira Tanzania ndio maana ufiki mbali. Ninavyojua siasa Tanzania hii haitafika mbali. Wateta Simba mchezaji jamani aishe basi suluhu. Ndio si ya Tanzania, lakini wafuate ukweli. Ndio maana Simba anahoji huyu inakuwaje kuwaje? Tuambie vigezo gani vitumika? Basi na sisi tuambie wachezaji wetu, Mpanzu namwombea uraia, sababu Mpanzu Mkongomani, lakini Kongo haijacheza. Senior team. Unamwombea uraia tu. Wapo wachezaji wengi wa Simba. Kuna huyu nani Rwemba Mwombe uraia tu. Wachezaji watano tu basi. Au kigeni. Uone kama hajawaka. Akili swala kama kwa ni kwa Simba. Damaro kwa Simba. Sasa hizi Simba sasa balaa. Iko matatani. Osheva ija njuga, lakini kwa Yanga inafunikwa tu. Inafunikwa tu. Sinema juzi wanaitwa kuna ushauri. Hajaenda Damaro, Yanga hajaenda. Asema taarifa hawana. Taarifa anazo, walifanya makusudi. Walifanya makusudi Yanga Afrika. Kwa walijua kosa lao wanachokifanya uongozi wao, mwenyekiti wao mpaka makao mwenyekiti wanajua wanachokifanya Tanzania. Kushirikiana na chama cha mchezo. Ndio maana TFF akumwombea uraia. Ukimwombea tu juzi kicheza tunashushwa daraja Tanzania. Tunafungiwa kuna AFCON miaka 10. Hakuna kushiriki. Kwa nini? Tunavunja kanuni. Sasa sisi hatufuati sheria kanuni. Ndio mpira Tanzania unakwenda tu. Kwa saizi sehemu nyingi saizi kashazibiwa saizi. Yanga kashapora pointi, Damaro rusha nchini kwake. Tena anapewa masaa 24 asiondoke Tanzania hii. Na anafungiwa mchezaji, Yanga anafungiwa mpaka aliyehusika jambo hilo anahusika, anafungiwa. Lakini kwa ujanja wa Tanzania ila Damaro itaishia Damaro tu, itaishia hivi hivi, itafunikwa tende mpaka hii ligi itaisha. Wako wengi. Mkeke si, Imani Mkeke kutoka Singida mwaka huu unakuta Yanga African. Kwa Yanga ni 13 wa kigeni. 13. 12 kanuni. Na mwaka jana usajili mkubwa Yanga timu na 17 epwana, wachezaji wawili kafunikwa kikanuni, Yanga shushwa daraja. Timu ya wanawake Yanga kwa wachezaji wawili tu wanawake kikanuni Yanga kwa shushwa daraja. Lakini finika kombe babu twende, ndo Yanga kafanya favor. Sasa favor paka lini? Ufanye mtu favor bebeke, unambeba mtu mwenyewe bebeki. Sinao bonalia aondoke Kidau, aondoke Karia, Kasongo, Mguto. Wanaondoka mpira unaonyesha. Wanaondoka ili jambo lao litimie. Hii tarehe pango itarehe nyingine wacheze. Kama ingekuwa kuna Kidau, Yanga sio bingwa mwaka jana. Lakini kwa siasa za nchi ndio Yanga ni bingwa. Kwani dabi kama nani? Si watu mtu tena kiongozi mkubwa tukaamua dabi. Basi kwa matakwa yake. Sio kikanuni. Tufuate sheria 17 na kanuni za mchezo zinavyosema. Lakini Yanga kavunja kanuni. Ukifuata kanuni Yanga sasa hivi anapewa pointi 30. Ukifuata kanuni Yanga anapewa pointi 30. Ninaposema kanuni. Lakini kulingana na siasa Tanzania inapita. Ndio shida Tanzania. Mimi kilio changu na hiya waziri wa mchezo aliyehusika, waziri wa mambo ya ndani aliidhinisha uraia wa Damaro, Imani Nkeke na Sabada wajibike, na timu zingine pia zifanyie kazi jambo hili. Singida, Azamu, Mtibwa, TRA, Prison, Mbeya City, abidi fanyie kazi swala hilo. Sasa hawezi kufanya kazi, hawezi ukafanya kazi, hawezi kuendelea Tanzania. Sasa unamwachia mtu mmoja, unamwachia, hawezi kuendelea. Ndio maana kama Singida, yani Azam, KMC, Mtibwa, Prison, Mbeya City, Pamba, Mashujaa. Sio amachie Simba peke yake. Na wazungumze mechi za Damaro zote bia wanyang'anywe pointi. Timu zote nyang'anywe pointi. Hiyo cheza rusha pointi zao tatu tatu. Pamba rusha pointi zake, Mtibwa, KMC zote za Damaro. Lakini kazungumza Simba, hao wengine wanakaa kimya kwa wanaunga mkono Damaro Mtanzania. Si kweli? Sasa ndio maana mpira Tanzania uendelei. Mimi ndio ombi langu hilo. Timu zote zile. Ukitoa Yanga, ukitoa Singida, zinabakia zote 13. Na walalamike. Sio na viti vyao, wana viti vyao, wana viti, wana wasemaji. Walalamike kama Simba. Wavalie njuga, unge mkono swala Simba. Ukitaka kutetea jambo kila polini, uungane moja. Sasa sio macha mtu mmoja.
Hayo ndio maoni yangu. Timu Mtibwa, Azam, Prison, Pamba, Mashujaa, Mbeya City, KMC na waingie polini, wapige wale TFF. Tunaomba penalti zetu aliyocha Damaro mpaka timu championship kombe la CRDB. Zote walalamike, sio Simba peke yake. Ndio maana mpira Tanzania uendelei, unamwacha mtu mmoja analalamika. Mpira Tanzania hauwezi kuendelea shehe, utazidi kudidimia tu, utaenda shimoni. Mtu sema nafasi ya 10, hapana, ni siasa. Mpira Tanzania hauwezi kuendelea. Haya.